Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin Abul Qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama ndugu zangu Waislamu, tukiwa tupo katika mwendelezo wa mazungumzo yetu ya kuhusiana na masala ya malezi ya kiroho kwa kadari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha, kama nilivyotanguliza, tuliishia katika kipengele kilichokuwa kinazungumzia nguvu za mwanadamu katika nafsi yake. Tukaona kwamba mwanadamu katika maumbile ana nguvu kuu nne. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kiakili, na nguvu ya pili tukaiona ni nguvu ya hasira au ghadhab, na nguvu ya tatu tukaiona ni nguvu ya matamanio, na ya nne ni nguvu ya waham. Katika zile nguvu tukasema ya kwamba nguvu ambayo inatakiwa ndiyo iwe marejeo ni nguvu ya kiakili. Kwa hiyo nguvu ya kiakili ndiyo nguvu ambayo inatakiwa iwe marejeo, yani ndiyo iwe nguvu inayoendesha nguvu zilizobakia. Kwa nini tumesema hivyo? Tunasema hivi kwa sababu kama mwanadamu atatawaliwa na nguvu ya matamanio, shahawa, maana yake mwanadamu huyu atakuwa kama wanyama wengine tu ambao kazi yao ni kushibisha matamanio yao bila ya kuwa na utambuzi juu ya Mola wao, mfano. Lakini pia kama itatawala nguvu ya ghadhab, hasira, mwanadamu huyu siku zote atakuwa ni kama mfano wa mbwa, kazi yake ni kushambulia tu pale ambapo atakuwa yeye anaona kwamba hakuna namna isipokuwa ni kushambulia, na wala hajali kwamba huyu ninayemshambulia ni nani au kwa vigezo gani. Lakini pia kama atatawaliwa na nguvu ya waham, basi mwanadamu huyu atakuwa ni mwanadamu ambaye siku zote kazi yake ni kufikiri namna ya kuandaa mazingira ya kuendesha, kwa sababu kuendesha yale mambo yake kwa kutumia matamanio zaidi. Kwa hiyo nguvu ambayo inatakiwa iwe inaongoza yote haya ni nguvu ya kiakili. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kiakili kama anavyotueleza Muhammad Naraqi katika kitabu chake cha Jamiu Saadat, anatuambia nguvu ya kiakili ndiyo nguvu ambayo inamsukuma mtu aweze kufanya vitu vilivyo vizuri. Kwa sababu nguvu hii ya kiakili tutakuja kuona baadaye kidogo hapa, nguvu hii ya kiakili ndiyo nguvu pekee ambayo mwanadamu itakapokuwa nguvu hii ndiyo imetawala katika nafsi yake, maana yake atakuwa na uwezo wa kukontrol hasira zake kama nilivyotanguliza kusema, lakini pia atakuwa na uwezo wa kukontrol matamanio yake na pia kukontrol zile nguvu za waham. Sasa angalia kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuelezaje kuhusiana na hali za nafsi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ametuelezea hali tatu za nafsi, ingawaje wengine katika wanazuoni wamepita wakasema ziko hali mpaka nne. Mimi nitazungumzia hali tatu za nafsi. Katika Qur'ani tunatajiwa kuna nafsi ambayo inazungumzwa na Mwenyezi Mungu, nafsu almutmainna, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anasemaje? Anasema la uqsim biyaumil qiyama wala uqsim binafsi lawama. Hii ni nafsi, hali ya pili ya nafsi. Hali ya tatu imetajwa katika suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo kuna hali tatu za nafsi. Nafsi kuna mutmainna, kuna nafsi ambayo ni amaratu bisui, alafu kuna nafsu lawama. Hizi zimezungumzwa katika Qur'ani kama nilivyoashiria na kusema. Sasa basi, mwanadamu ambaye nguvu yake ya akili ndiyo itakayokuwa inatawala zile nguvu tatu zilizobakia, Maana yake atakuwa ni mwanadamu huyu ni mwenye kutenda mambo ya kheri na mazuri, atakuwa katika hali ya nafsu mutmainna. Na nafsu mutmainna mafikio yake ni wapi? Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratul Fajr? Anasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ingia kwenye waja wangu, ingia katika pepo.
Jannati
Hii ni nafsu almutmainna. Kwa hiyo mwanadamu atakapokuwa ile nguvu yake ya akili ndio ina control zile nguvu tatu zilizobakia, maana yake uwezekano wake ni mkubwa wa kuwa na nafsul mutmainna. Na akiwa na nafsul mutmainna, mwanadamu huyu inakuwa ni nafsi ambayo imeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akiwa mwanadamu huyu ana nafsi hii, maana yake ameridhiwa. Mwenyezi Mungu anasema ingia kwenye waja wangu. Ni kina nani hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kina nani? Ni kina nani ambao ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kina nani? Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasemaje? Anasema katika Suratul Isra, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, amesema bi'abdihi. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika waja wa Mwenyezi Mungu. Fadhila za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunazijua, ubora wa Bwana Mtume Muhammad tunaufahamu Waislamu na wasio Waislamu. Kwa hiyo ili nafsi iweze kuwa ni katika wale viumbe wenye nafasi bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa pepo, inabidi nafsi hii iwe ni nafsul mutmainna. Nafsi hii mutmainna ndiyo ile nafsi ambayo itafika katika nafasi ambayo nguvu ya akili imetawala, na ndiyo nguvu ya akili inakuwa kiongozi wa nguvu zile zilizobakia tatu. Sasa katika nukta hii ya leo tunasimama hapa, tutakuja kuangalia pia kwamba nguvu kama zitakuwa zinapishana, maana yake itakuja hali nyingine ya nafsi. Tutakuja kuiona nafsu lawama na tutakuja kuiona nafsu ambayo ni amaratu bisu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwanadamu ambaye nafsi yake itakuwa inazunguka kwa masharti na kanuni na misimamo ya nguvu ile ya akili, mwanadamu huyu nafsi yake inafika katika hali ya kuwa ni nafsi kwenye hali ya mutmainna, ambaye anakuwa ni mja mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku mwanadamu huyu atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atalipwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ni katika wale watu viumbe ambao wamepata ubora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, kama mwanadamu atakuwa ana nafsu ambayo ni lawama, nafsi hii maana yake zile nguvu, mara inaingia nguvu ya akili, mara inakuja nguvu ya matamanio, mara inakuja nguvu ya hasira. Mwanadamu huyu anapokosea, akitenda kosa, atakapokuwa anataka kupumzika au ametulia sehemu, ikija nguvu ya akili inaanza kumkosoa na kumwambia kwa nini nguvu ya hasira ilivuka mipaka. Mfano, kama mwanadamu labda ilitokea ugomvi baina yake labda na watu wake wa karibu au mtu yoyote, akafanya tukio la kumpiga au kumdhuru mtu fulani. Baadaye alipokaa akawa katika nafsi yake inakuja hali anajiuliza, bora nisingefanya kile, kwa nini mimi nimefanya? Kwa nini nimempiga fulani? Kwa nini mimi nimetekeleza hiki? Anajilaumu. Maana yake ni kwamba wakati anafanya vile, nguvu yake ya akili ilikuwa haikuweza kucontrol ile nguvu ya hasira au ile nguvu ya matamanio. Kwa hiyo baadaye pale zile nguvu zinaanza kuminyana, ndio anakuwa anapata sasa kwamba kwa nini nilifanya, kwa nini nisingekaa kimya. Kwa hiyo sasa unapoangalia katika mtindo wa namna hii, maana yake ni kwamba hii nafsi inakuwa bado ina uwezekano mkubwa wa kuwa ni nafsi safi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu bado ile dhamiri, ile nguvu ya akili ya kumzindua mwanadamu inafanya kazi. Lakini hali ya tatu ya nafsi ambayo ni amaratu bisu, nafsi hii ni hatari sana.
Ikifika nafsi katika hali hii, maana yake mwanadamu siku zote nafsi yake inakuwa ikimwamrisha yeye kufanya maovu na machafu. Lakini ni kwa nini atafikia kwenye hali hii? Kwa sababu tayari ile nguvu ya akili imekuwa haiwezi kufanya kazi yake ya kucontrol zile nguvu ambazo zilizobaki. Sasa basi, mwanadamu anaishi akiwa hasira zinafanya kazi zitakavyo, lakini pia matamanio na ile nguvu yake ya wahami inafanya kazi itakavyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Na zile nguvu kazi yake haziamrishi mambo mazuri, isipokuwa ni lazima akili ndio icontrol zile nguvu. Kwa hiyo utamkuta mwanadamu huyu akifanya mambo machafu na maovu bila ya kuhisi chochote, wala hawezi kukaa na kujutia. Lakini huyu pia anatibika. Anatibika kwa sababu bado si kwa maana ya kwamba nguvu yake ya akili haipo, isipokuwa imefunikwa na zile nguvu zingine. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tutaweza kusimama vizuri kuzipambania nafsi zetu, iwe nguvu zetu za akili ndio zina control nguvu zingine, ili tuwe katika watu ambao tuna nafsi zilizopoa, nafsi zilizoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هو من سب ابنتي الحبيبة إنني قريبة، يا ابنتي الحبيبة إنني قريبة، يا ابنة الحسين إنها أحلام